على نبي المصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله حسيبا. ونشهد أنه قد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على إمام المرسلين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله مني وإياكم من النار. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya shukrani na kuhusieni kama nami ninavyopaswa kuihusia nafsi yangu kwa jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nidhamu sufuf yaum alqiyama, nidhamu ya kupanga safu katika siku ya Kiyama. Hadha unwan khutbatina alyawm, hii ndio unwani na maudhui katika khutba ya leo, nidhamu ya kupanga safu katika siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika kitabu chake ya kwamba malaika wake pamoja na yeye mwenyewe pamoja na waumini na vitu vingine ambavyo kavieleza katika Qur'ani kwamba vitakuwa siku ya Kiyama katika nidhamu ya kupanga mistari, kupanga safu. Akaeleza kuhusu malaika akasema katika Suratu Naba, yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, siku ambayo atasimama malaika Jibril pamoja na malaika wake Allah wengineo, saffan, katika hali ya kujipanga mistari. Yani wale malaika watakuwa wamejipanga mistari siku ya Kiyama. Na akaeleza Allah kuhusu yeye katika nafsi yake akasema katika Suratul Fajr, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffan, na atakuja Mola wako akiongozana na malaika katika uwanja wa mahshar, uwanja wa hisabu. Ujaji wao watakuwa wanakuja katika sampuli ya kujipanga mistari. Hiyo anajieleza yeye mwenyewe kwamba atakuja pamoja na malaika akiongozana na jopo la malaika. Na pia vile vile akaeleza kuhusu waumini au kuhusu waja wa Allah ambao watakusanywa katika uwanja kwamba na wao pia watakuwa katika nidhamu ya kupanga mistari. Akasema wa'uridhu ala rabbika saffan, wanadamu wote wataorodheshwa kwa Mola wao wakiwa katika hali ya kujipanga mistari. Angalia, kuanzia yeye Allah, malaika na watu wote watakuwa katika nidhamu ya kujipanga mistari, hatokaa tu hivi shaghala baghala. Halafu akaeleza baadhi ya vitu kwamba navyo pia vitakuwa katika hali ya kujipanga mistari. Allah akaeleza kuhusu watu wa peponi, innal muttaqina fi jannatin wa na'im fakihina bima atahum rabbuhum wa waqahum rabbuhum adhab aljahim kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun muttakiina ala sururin masfufa wazawwajnahum bihurin 'ain. Allah anasema innal muttaqina fi jannatin wa na'im, hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na neema. Fakihina bima atahum rabbuhum, watakuwa ni wenye kufurahi kwa kile walichopewa na Mola wao. Wa waqahum rabbuhum adhab aljahim, na Mola wao atawakinga na adhabu ya moto. Halafu wataambiwa kulu, kuleni, washrabu, na kunyweni, hani'an, tena katika hali ya kuenjoy, bima kuntum ta'malun, haya ni malipo kwa mlioyatenda. Tena muttakiina, watakuwa watu wa peponi ni wenye kuegemea, ni wenye kulala, ala sururin, Katika vitanda masfufa, vilivyopigwa mistari, vilivyopangwa kwa mistari. Sururin, katika vitanda masfufa, vile vitanda vimepangwa mistari. Allah hakusema tu vimewekwa tu hivi hivi, mpaka vitanda pia vimepangwa mistari. Na katika Suratul Ghashiya akasema wazarabiyu mabethusa, na mazulia yaliyopangwa vile vile pia vile vile yaliyotawanywa kwa kupangwa kwa mistari vile vile. Kwa kila kitu unakikuta siku ya Kiyama Allah amekiweka katika sample ya kupanga mistari, kupanga safu. Na hata sisi tumekaa msikitini kwa kupanga mistari, kwa kupanga safu. Na tukiswali tunapanga safu. Na nidhamu hii mpaka walimwengu wakaiga. Hata ukizikuta nguzo za msikitini hizi hapo utakuta zimepangwa mistari. Kama ni msikiti mkubwa na nguzo kuanzia 10 mpaka kwenda mbele, utazikuta zile nguzo zimekaa kwa mistari. Hutoikuta moja imekaa hapa, halafu nyingine ukaikuta pale, nyingine huku, zimekaa shagala bagala, zinapangwa mistari. Na hata hiyo mistari inayokaa juu inapangwa katika mistari, haikupangwa yani kila kitu. Majeshi wanapopiga gwaride lile wanakuwa katika hali ya mistari. Wanafunzi wanapokaa paredi skuli wanakaa mistari, hawakai tu shagala bagala ashwaiyan. Tena wanaambiwa na kiongozi wao, eka mstari sawa. Wanakaa mistari, wanaambiwa ekeni mstari sawa. Hata timu za mipira zinapopiga mazoezi, wanapotroti na kupiga mbio, mwalimu wao, kocha wao anawaambia nendeni kwa mistari. Mnakaa wawili wawili, kila mmoja anakaa na mwenzake, mnapiga mbio kwa mistari, so mnatoka mnakurupuka tu. Na mmoja akimuona kazidi mbele au kapangua mstari, anaambiwa kaa sawa, ili apate kuwa sawa. Kuna hikma gani? Kuna siri gani katika kupanga safu? Kuna siri gani? Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha darsa kubwa sana, anatufundisha hikma kubwa. Lakini kabla ya kuingia na kuelezea hikma hiyo, tuelezee kwanza msimamo wa wanazuoni katika hii nidhamu ya kupanga safu siku ya Kiyama, na tafsiri zao wametafsiri vipi wao. Je, itakuwa ni safu au kutakuwa kuna tafsiri gani? Wanazuoni wa Kiislamu hasa katika vitabu vya tafsiri ya Qur'ani wana misimamo miwili. Ukisema yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, siku ambayo atasimama Jibril na malaika katika hali ya kupanga mistari, kuna kauli mbili. Hii kupanga mistari ni vipi? Kuna misimamo miwili. Kwanza, kabla ya hapo, hii ruhu peke yake imetofautiana. Wapo waliosema yauma yaqumu ruhu maana yake Jibril, na wengine wakatafsiri ruhu maana yake Qur'ani, na wengine wakatafsiri ruhu maana yake kitabu cha kwa faili la mtu ambaye anaandikiwa matendo yake, na wengine wakatafsiri ruhu ni malaika mkubwa katika malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wengine wakatafsiri ruhu maana yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kauli yenye nguvu ni Jibril, kwa sababu ameelezewa sehemu nyingi katika Qur'ani kwamba yeye ni ruhu. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaika waruhu fiha. Katika usiku wenye cheo wanashuka malaika, waruhu, na roho wanashuka katika usiku huo. Nani roho hapa? Jibril. Malaika wanashuka pamoja na Jibril akiwaongoza. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin alladhi yanzilu ala Muhammad man? Jibril alayhi salam, alladhi yanzilu bilwahyi ila qalbi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqad jaa adida min alayat allati tatahaddath ala anna ar-ruh huwa Jibril, wa hadha huwa qawlu julla wa akthar ulama at-tafsir ala anna ar-ruh huwa Jibril. Na hiyo ndio kauli yenye nguvu kwamba ruhu hapa manake Jibril. Yauma yaqumu ar-ruhu, siku ambayo atasimama Jibril, wal malaika, na malaika, saffan, katika hali ya kujipanga mistari. Msimamo wa kwanza wanazuoni ni kutafsiri aya kama hizi kama zilivyokuja. Nufassiru hadhihi alayat kama unzilat duna tahrifin wala taghyirin wala tabdilin wala ta'tilin wala tashbih, Allah alivyoeleza na sisi ndio tunavyoipokea aya ile na kuitafsiri. Huo ni msimamo wa kwanza. Kwa hiyo ina maana Allah akisema kwamba katika sifa zake zile yadullahi fawqa aidihim, mkono wa Allah uko juu ya mikono yake. Nahnu na'min anna lillahi yadan, sisi tunaamini kwamba Allah ana mkono, kwa sababu kaeleza katika Qur'ani kwamba Allah ana mkono, yadullah, mkono wa Allah. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitakufa isipokuwa wajhahu, uso wake. Athbata Allahu anna lillahi wajhan, Allah amethibitisha kwamba ana uso. Kwa hiyo tunaipokea kama ilivyokuja. Mazali Allah kazungumza kwamba yeye ana mkono, sisi tunasema kwamba Allah ana mkono, lakini mkono wake Allah hauwezi ukafanana na mkono wako wewe. Kwa sababu gani? Laisa kamithlihi shay'un, Allah hafanani na kitu. Kwa mkono wako wewe hautakuwa na sawa na mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni masala hatari kabisa katika masala ya aqida kuyazungumzia. Tunachozungumza kwamba wanazuoni katika msimamo wapo wanaosema kwamba aya ya Qur'ani inavyokuja tunaitafsiri vile vile kama alivyozungumza Allah bila kuleta ta'wili yoyote. Kwa hiyo ukisema wal malaikatu saffa, malaika watapanga safu siku ya Kiyama, kwamba tunaipokea vile vile aya ilivyokuja kwamba malaika atakuja kupanga safu. Utawaona sa malaika wamepanga safu siku ya Kiyama, si Allah kazungumza. Tena usije ukaleta tawili nyingine, labda maana yake hey, itakuwa hivi itakuwa hivi. Hapana. Huo ndio msimamo wa wanazuoni. Wanasema al-imanu biha wajibun wa su'alu anha bid'ah. Kuamini mambo yaliyokuja katika Qur'ani ni lazima, lakini kuuliza swali katika masala kama haya, takyif, vipi itakuwa, au labda sura ya Allah itakuwa mkono wake unakuwa uko vipi, mrefu mfupi, usiulize, hiyo ni bid'a. Allah kashasema, wewe lipokee kama lilivyokuja, tena usiulize iko katika sampuli gani, bid'a. Ma jaa fil Qur'ani qabilna wa ma jaa fi sunnati falam nardud ama an taqula fil Qur'ani bi ra'yika fa innaka tabrud alaysa hadha i'tiqadukum ya ahla alkhair. Ma jaa fil Qur'ani qabilna, kilichokuja katika Qur'ani tunakikubali. Wa ma jaa fi sunnati falam nardud, na kilichokuja katika hadithi hatukitupi, hatukirejeshi. Ama an taqula fil Qur'ani bi ra'yika tabrud, usije ukasema katika Qur'ani kwa rai yako jambo ambalo huna uhakika nalo. Alaysa hadha i'tiqadukum ya ahla alkhair, hii ndio itikadi yetu enyi Waislamu wenzangu. Kwa hiyo huo ni msimamo wa kwanza, kwamba wao wanaamini kwamba malaika watapanga swafu siku ya Kiyama, na ni rai ambayo inapaswa kuheshimiwa kwa sababu waliotamka ni wanazuoni wakubwa. Usije ukasema rai yao ni potofu. Mimi natoa tu aqwalul ulama, sasa wewe utachagua ipi ya kuchukua. Kwa ni rai ambayo inapaswa kuheshimiwa kwa sababu waliozungumza ni mabwana wakubwa katika wanazuoni wakubwa wakubwa, kwamba tuchukue katika Qur'ani kile kilichokuja vile vile. Na wapo wanazuoni katika Qur'ani, katika dini, wanazichukulia aya kama hizi kwa tawili, kwa sababu ukisema yadullahi, mkono wa Allah, wao hawatafsiri mkono kama mkono, wana tawili nyingine, wanasema quwwatullah, nguvu za Allah, fauka aidihim. Allah akitaja neno ainun hamaanishi kwamba ainun jicho ambalo wewe unalifahamu. Ainun bimaana ya uangalizi, kwa sababu lugha ya Kiarabu ni pana sana. Allah akasema fasbir lihukmi rabbika fa innaka biayunina, ewe Muhammad subiri na vumilia vitimbi vya makafiri. Fa innaka biayunina, elewa kwamba wewe uko katika ayunun. Ni jamu ya ainun, ainun ni jicho moja, lakini ayunun ni macho mengi. Haya, fa innaka biayunina, wewe uko katika macho yetu. Utatafsiri vipi aya hii? Kwa hiyo ukisema kwamba tutafsiri aya kama ilivyokuja, tuseme wewe Muhammad uko katika macho yetu, la, wewe uko katika hifadhi yetu, maanake tunakulinda na vitimbi vya makafiri. Kwa sababu neno ainun lina maana jicho, neno ainun ina maana jasusi, neno ainun ina maana chemchem, neno ainun ina maana ya asili ya kitu, neno ainun ina maana ya uangalizi. Kwa hiyo tajri bi ayunina, jahazi la Nuhu lilikuwa linatembea kwa uangalizi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukisema kila sehemu useme yadullah, mkono wa Allah, fauka aidi, juu ya mikono yao, kuna baadhi ya maeneo utajikuta unafeli sasa, unapata tabu katika kutafsiri baadhi ya aya. Ukisema useme yadun kwa maana ya mkono, kwa sababu yadun ni mkono, lakini kuna baadhi ya wakati katika masala ya balagha na lugha inatafsirika yadun kwa maana nguvu, kuwa. Ukisema uipeleke uilazimishe yadun kwa maana mkono, Utapata tabu katika baadhi ya nususi za Qur'ani. Allah anasema wadhkur abdana Daud dhal aidi, mtaje mja wetu Daudi dhal aidi. Ukitafsiri juu juu dhal aidi maana mwenye mikono mingi, kwa sababu yadun ni mkono mmoja na wingi wa mikono jamu yake inakuwa ni aidun au ayadi. Sasa aidun ni mikono mingi, Daudi huyu dhal aidi mwenye mikono mingi. Daudi ana mikono mingapi? Si miwili tu. Sasa mikono mingi maana yake nini? La la la, dhal aidi maana dhul quwwa, mwenye nguvu. Na Daudi kweli alikuwa na nguvu. Wa alanna lahul hadid, tukamlainishia chuma, akawa Daudi anakifinyanga anavyotaka. Hii ni kuonesha kwamba Daudi ana nguvu mpaka anaweza kukikontrol chuma. Kwa dhal aidi hapa maana yake Daudi ambaye mwenye nguvu. Kwa hiyo wao hawajaitafsiri aya kama ilivyokuja, wameleta tawili. Huo ni msimamo mwingine wa wanazuoni kwamba wanazitafsiri aya design kama hizi, sio kama zilivyokuja, wanaleta tawili kutokana na wajhu wa kilugha katika lugha ya Kiarabu, na sio kwamba wanasema tu kwa matashi yao. Yastaniduna ila lughati al-arab lianna al-Quran nazala bi lughati al-arab, kwa sababu Qur'ani imeshuka kwa lugha ya Kiarabu, na zipo aya nyingi zinazozungumzia masala kama hayo. Sasa ukisema kwamba tuitafsiri aya kama ilivyokuja, itakuwa almalaikatu saffa, malaika tapanga mistari, utawaona manake wanapanga mistari ya uhakika. Lakini ukisema utafsiri kwamba safan, ulete tawili, usitafsiri kama ilivyokuja, maana yake itakuwa nini? Maana yake malaika watakuwa katika hali ya kujipanga, sio kujipanga mistari, kujipanga kimajukumu, katika kila malaika kutekeleza lile ambalo yeye amepewa, amekabidhiwa katika majukumu yake, sio kupanga mistari. Yule malaika ambaye alikuwa akiandika mema ya waja atasimamia majukumu yake katika kukabidhi dafaili lile la watu wema. Aliyepewa majukumu ya kuandika maovu atasimamia majukumu yake kama aliyopewa. Malaika wa motoni ambao wanashughulikia watu watakaoingia motoni atasimamia majukumu yake ya kuwatesa watu wa motoni, Khazin, Malik. Na malaika wa peponi mwenye kukamata funguo za peponi atashughulikia majukumu yake katika kutekeleza yale aliyoamrishwa, Ridwan. Malaika peponi anaitwa Ridwan. Zabania. Kwa hiyo kila malaika atakuwa na majukumu yake, atakuwa na position yake ambayo yeye amewekwa. Kwa hiyo tukisema sofa malaika amejipanga, maana yake sio kupanga mistari, maana yake watakuwa kila mmoja anashughulikia lile jukumu lake ambalo kapewa. Na lugha hii wakatoa dalili wanazuoni wanaosema hivi, hata katika lugha zetu matamshi yetu tunaotamka tunatumia sisi, mfano katika Kiswahili tunatumia, tunasema bwana, mara hii timu fulani imejipanga, tumejipanga mara hii timu yetu. Nini maana kujipanga? Wamekaa mistari? Hapana, maana yake kila mtu katika kutekeleza lile jukumu lake. Unaona bwana, ametokea makosa katika kitengo fulani, kwa hiyo naomba bwana msije mkarejea makosa. Ah, haturejei, mara hii tumejipanga. Maana yake watakuwa wamejipanga mistari? Hapana, sio kujipanga mistari. Kila mtu atakuwa yuko makini katika kutekeleza lile jukumu lake ambalo kapewa. Ah, bwana nakualika nyumbani, bwana njoo. Ah, lakini kule itakuwaje kule akina mama watoto wa kike na nini? Ah, we njoo tu, kuna sehemu special kwa ajili ya wageni na nyumbani wote na wanajua kama kuna mgeni anakuja, wao washajipanga sasa hivi. Kwa hiyo unajua nini maana kujipanga. Kwa hiyo ina maana ukienda utakuta amekaa mistari vile kama assembly twaburi paredi. Hapana, kila mtu yuko katika position yake. Hiyo ndio maana kujipanga. Kwa hiyo kujipanga sasa maana yake kila mtu kukaa katika position yake ambayo yeye kaekwa. Kwa hiyo yauma yaqumu ruhu, siku ambayo atasimama Jibril wal malaika na malaika safan, katika hali ya kujipanga katika kutekeleza majukumu ambayo yeye kapewa. Hiyo ni misimamo ya wanazuoni safu ambazo zinaeleza siku ya Kiyama. Nadhani hilo limeeleweka. Sasa linabaki swali, ikiwa Tafsiri ni ya kwanza au ya pili, na utachagua wewe kauli ambayo unaiona wewe iko sahihi zaidi. Mimi sisemi, kwa sababu ni kila mtu, kullu hizbin bima ladaihim farihun. Mimi sipigi kampeni nikakwambia lazima uchukue ufate kundi la wanazuoni wepi. Huu nimetoa ufahamu tu wa wanazuoni katika kutafsiri aya za Qur'ani. Sasa kuna hikma gani? Kwa nini Allah avizungumze vitu kama hivi kwamba vinajipanga mistari vina hapo kuna hikma. Sasa hiyo hikma hiyo ndio sisi tunataka tuizungumze insha Allah. Wa hadha fi khutbati thaniya, na hii itakuwa ni katika khutba ya pili. Aqulu ma tasma'un wad'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ashurafa. Amma ba'd, fa usikum wa nafsi bitaqwallah. Ma alhikma fi tartibi sufufi yawm alqiyama? Kuna hikma gani Allah kueleza kwamba baadhi ya waja wake kwamba vitajipanga safu? Allah kutueleza sisi katika Qur'ani, kila kitu kilichokuja kina mafunzo yake na kina hikma yake. Allah subhanahu wa ta'ala anapoeleza kadhia kama hii, anatufundisha hikma kubwa ambalo jambo hilo watu wengi leo katika jamii wamelikosa. Ni masala mazima ya mtu kuwa na nidhamu. Ni masala mazima ya mtu kuwa na nidhamu. Laiti kama atakuja mkaguzi katika shule fulani, halafu baadaye akawaona wanafunzi wamepanga paredi lakini hawajapanga mistari, wamekaa tu kama madagaa vile, basi jambo la kwanza atakalolifikiria kwamba hii shule haina nidhamu. Hii shule haina nidhamu. Na mkaguzi anapokwenda kukagua shule au madrasa au kitengo fulani, akiona yale mazingira ya shule tu, basi pale pale anapata jawabu kwamba shule ninayokuja kutembelea ni shule ya namna gani, kwamba hii ni shule ambayo watu wake wana nidhamu au hawana nidhamu. Na ni jambo ambalo kwa kweli jamii yetu wingi katika maeneo yetu limekosekana. Laisa fi majali siyasi, si katika nyanja za siasa, walaisa fi majali taalim, si katika nyanja za elimu, ofisini, nyumbani kwetu, mitaani kwetu, fi kulli majali, katika nyanja zote nidhamu imekosekana. Kuna mkaguzi mmoja alienda kukagua shule nidhamu. Alipoenda akakuta mwembe boribo, yale maembe ambayo mwembe wake yanaota mpaka chini yani. Akaja akakuta maembe mabivu yashapea, yanagusa chini katika shule ile, na wanafunzi wapo wengi tu, lakini hukuti maembe yale kuchumwa ovyo ovyo. Basi mwalimu alipoona ule mwembe tu peke yake, akatoa peni yake akajaza mafaili yake, akasema basi nimemaliza kazi yangu. Mbona uingii darasani mwalimu, vipi? Akamwambia huu mwembe peke yake umenipa darsa tosha kwamba hii shule ni shule ambayo inajitahidi katika masala mazima ya nidhamu. Nenda katika baadhi ya skuli uone embe changa watu wanaanza kulipura, wanaanza kulipopoa, wanaliangua wanafunzi. Nidhamu imekosekana katika shule. Ukiangalia nidhamu katika miadi yetu sisi Waislamu tunafeli sana. Mtu anakuambia bwana tukutane saa 6, basi anakuja pale saa 7, saa 8, muda ushaondoka. Tumekosa nidhamu katika masala ya miadi, na hapa ndo tunafeli wengi sana. Na nidhamu inapokosekana katika jamii, basi kila kitu kinafeli. Nidhamu ndio kila kitu. Ndio maana ukaulizwa ma huwa alislamu, ni nini Uislamu? Alislamu nidhamun mutakamilun. Bas, Uislamu ni nidhamu iliyokamilika, ni nidhamu iliyokamilika. Na ukiangalia sheria zote zilizokuja katika Uislamu, sheria zote na makasidu shariati alkhamsa, na yale makusudio ya sheria yale matano yale, basi yote yanachunga nidhamu. Makusudio yote ya sheria yanachunga nidhamu. Ukiambiwa katika makasidu sharia kuna hifdhu nafsi au hifdhu dam, kuna kuhifadhi damu na nafsi, basi hapo inachungwa nidhamu, kwa sababu sheria ikihifadhi damu, maana yake aliyeua na yeye auliwe. Kwa hiyo mtu akishaona kwamba mimi nikiua nitauliwa, na kama sheria kweli inafanya kazi, basi mtu ataheshimu damu ya mwenzake. Akiheshimu damu ya mwenzake, ina maana vifo Kizembezembe vitapungua, kujeruhiana, kupigana kutapungua, na nidhamu itazidi kuendelea kwa sababu sheria imefuatwa katika maisha ya Waislamu. Na inapoondoka nidhamu katika jamii, ndio matatizo yanapoenea katika jamii. Allah akazungumza katika Qur'an akasema, man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote atakayepuuza utajo wangu ataishi maisha ya tabu. Ina maana Qur'ani ukiipuuza, Allah akikwambia usiibe wewe ukaiba, ina maana umekeuka nidhamu, maisha utakayoishi wewe ni ya dhiki. Ndio maana unakamatwa, unaingizwa jela, unapata tabu. Lakini sheria Allah ikifuatwa, tukiichunga nidhamu, maana yake itakuwa tumechunga nidhamu na maisha tutakayoishi itakuwa ni mazuri. Allah akazungumza kuhusu watu watakaofuata nidhamu hiyo, akasema yule ambaye atamfuata Allah na mtume wake na atamuamini, lanuhiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, basi tutampa maisha yaliyokuwa mazuri na tutampa ujira mkubwa kwa yale ambayo anayatenda. Kwa hiyo jambo la nidhamu, kuchunga nidhamu ni katika masala muhimu sana. Hata nyumbani pale inatakiwa iwepo nidhamu. Baba ajulikane position yake, mama, watoto, na mtoto anapozungumza ajue anazungumza na nani. Asiwe tu anatoa maneno machafu. Ajue kwamba sasa hivi nazungumza na mlezi wa nyumba, baba wa nyumba. Na pale shule inatakiwa iwepo nidhamu, watoto wamheshimu mwalimu, na watu mitaani sie kwa sie tuwe tuna nidhamu na kuheshimiana. Tunataniana sawa, lakini matani yawe yana mipaka, tusivuke nidhamu. Nidhamun yadkhulu fi kulli majalin ayuha almuslimun. Nidhamu, sala la kuchunga nidhamu linaingia katika pahala pote. Kwa hiyo kuchunga nidhamu, hifdhu nidham huwa hifdhu din, wa man hafidha dina Allahi hafidha Allahu. Kuchunga nidhamu ni kuchunga dini, na ukichunga dini ya Allah na Allah atakuchunga na atakuhifadhi. Na utakosa nini ikiwa wewe utakuwa katika hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Man kana Allahu ma'ahu faman alayhi wa man kana alayhi faman ma'ahu. Madha faqada man wajada Allah wa madha wajada man faqada Allah. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qailil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allah ta'ala bis salati wassalam haythu qala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ba'id bainana wa bainan nar kama ba'adta bainal mashriq wal maghrib. Allahumma ij'alna minal hafidhina li nizamik. Allahumma ij'alna minal hafidhina li nizamik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.